Mambo vipi mtazamaji wa Haki TV? Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki na siku zote Haki TV tunakuambia sisi tupo kwa ajili ya kuhimiza jamii ili siku moja tutamali jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera ni John Simwanza, na siku ya leo tupo na Dr. Elias Kweyamba kwenye meza yetu ya Sauti ya Haki. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Ifakara, Morogoro. Na mada yetu ya leo tunazungumza juu ya haki ya afya ya uzazi. Karibu sana hapa Haki TV siku ya leo.
Asante sana.
Asante. Kipekee mtazamaji wa Haki TV anajua kwamba Haki TV tumekuwa siku zote tukija na mada mbalimbali kuhusu haki za binadamu, lakini leo tunaangazia haki za binadamu katika engo ya afya ya uzazi. Dokta, tupo kwenye dunia, wewe ni daktari kwanza wa magonjwa ya kina mama na uzazi. Sasa tupo kwenye dunia ambayo tunaona kuna swala la abortion na kuna vifo ambavyo vinatokana na utoaji mimba usio salama. Sasa nini kifanyike ili kuweza kuondokana na hii changamoto, kwa sababu tunaona takwimu zipo?
Asante sana. Kwanza kama ulivyosema ni kweli ni tatizo. Tumekuwa na vifo vitokanavyo na uzazi ambavyo vimekuwa vikichangiwa na vitu vingi. Na kwa sasa tuna vifo 104 katika vizazi hai 100,000, tukitoka vifo 556 kati ya vizazi hai 100,000. Ni juhudi kubwa imefanyika. Lakini kinachochangia mojawapo ya kisababishi ni utoaji mimba usio salama ambao unachangia takriban kwa asilimia isiyopungua 10, ikiwa na maana kwamba ukiwa na vifo 100 vitokanavyo na uzazi, wamama 10 wanakufa kwa sababu ya abortion. Na abortion ambayo mara nyingi inasababisha vifo hii ni ile ambayo sio salama. Abortion ambayo utoaji mimba sio salama ni ule ambao unafanywa na mtu ambaye sio mtaalamu na pia katika mazingira ambayo sio ya kitabibu. Nchi kama nchi hairuhusu abortion, inaruhusu abortion tu kwa mwanya wa kuokoa maisha ya mama. Kwa mfano mama kama ana kifafa cha mimba, basi ile mimba inaweza ikatolewa ili mama aendelee na maisha yake. Lakini katika milango mingine kumekuwa kuna changamoto ya kuruhusu jambo hilo. Japo katika jamii abortion zipo, watu wanafanya, na ndio maana takwimu tulizonazo kwa sasa tuna takriban ya utoaji mimba kama 400,000 na zaidi kila mwaka. Utoaji mimba ambao sio salama kwa Tanzania hapa hapa.
Tanzania hapa hapa.
Kwa hiyo bado ni tatizo kubwa. Zipo sababu nyingi kadha wa kadha ambazo zinapelekea watu kufanya hivyo. Sasa nikirudi kwenye swala lako la msingi, kitu gani kifanyike? Hakuna intervention moja tu. Bado tuna janga la mimba ambazo hazikutarajiwa ambazo zinachangizwa zaidi na kutotumia uzazi wa mpango. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kuimarisha matumizi ya uzazi wa mpango ili watu wasipate mimba ambazo hazikutarajiwa. Ambapo kwa mwaka kama nchi tuna takriban mimba milioni 1 ambazo watu wanazipata pasipo kutarajia. Na hizi mimba nyingi, asilimia 40 ya hizi mimba au zaidi zinakwenda kwenye utoaji mimba ambao sio salama. Kwa jambo la kwanza ni kuhimiza matumizi ya uzazi wa mpango kwa makundi mbalimbali. Na uzazi wa mpango ni jambo la msingi na ni haki ya mwanamke ambaye yuko kwenye umri wa kupata ujauzito, kwa sababu unampa fursa ya yeye kuchagua aanze kuzaa lini, azae watoto wangapi na wawe katika interval ya muda gani. Lakini jambo kubwa kabisa la msingi la kuweza kuepusha au kupunguza madhara ili hawa watu wasife na changamoto hizi ni kupatikana huduma baada ya mimba kuharibika. Kama serikali imefanya juhudi, imetoa mwongozo wa utoaji huduma baada ya mimba kuharibika, ambayo huu mwongozo unasema huduma hii apate mtu pasipo kujalisha kama mimba imetoka au imetolewa mwenyewe, imetoka imetolewa, na pasipo kujali namna muonekano wa mtu, elimu yake au jambo lolote. Sasa katika mwongozo huo kuna vitu kama vikuu vitano ambavyo tukivizingatia vinaweza kusaidia mtu asife na madhara haya. La kwanza, mtu anatakiwa kupata matibabu kama vile kusafishwa, kupewa dawa za antibiotics za maumivu, kuongezewa damu au maji. Hiyo ni component ya kwanza. Lakini component ya pili ni kumpa ushauri na saa ushauri wa kisaikolojia ili mtu asiathirike na zile kumbukumbu au madhara ya utoaji mimba, lakini pia ajione kwamba bado ana nafasi ya kuwa mwanamke kamili na kuendelea na ndoto zake. Lakini eneo la tatu katika mwongozo huu au kama sehemu ya tiba hizi ni huduma ya uzazi wa mpango kama nilivyosema awali. Yawezekana huyo mtu alipata ujauzito pasipo kujua kama kuna namna anaweza kujikinga. Basi mwongozo huu unampa fursa Ya kupata huduma ya uzazi wa njia ya mpango. Lakini sehemu ya nne, anapata fursa ya kuchunguzwa mambo yafuatayo. Kwanza, anachunguzwa magonjwa ya zinaa, ukimwi, kasonde na mengine. Lakini pili, anachunguzwa kuwa na kansa za uzazi kama vile kansa ya matiti au kansa ya au tunasema saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia tunapata fursa ya kuangalia huyu mtu kwa namna moja au nyingine kama amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo zote hizi. Lakini jambo la tano ni jamii yenyewe kuhusika, kujihusisha, kuwa aware kwamba kupata ufahamu kwamba kuna utoaji mimba, lakini kuna namna ambavyo mtu anaweza akajikinga na utoaji mimba usio salama, lakini kuna namna ambavyo mtu anaweza akapata huduma baada ya mimba kuwa imeharibika. Kwa tukiunganisha vitu vyote hivi, kuna namna moja au nyingine, hata watu wakitoa mimba ambazo sio salama bado watapata huduma. Na kimsingi kutokana na sera hii huduma inatolewa pasipokuwa na malipo na inapatikana kwenye ngazi zote za vituo kutoka dispensary mpaka hospitali kubwa, na inapatikana kwenye hospitali za serikali pamoja na za binafsi. Asante.
Okay, sasa kwenye hii huduma ni vizuri sana lakini tunaona kuna namna ambavyo watu ambao wamefanya abortion wanakuwa wanaona aibu na wengine labda wanafanya maabortion nyumbani kama ulivyosema, haijalishi kafanya katika mazingira gani, na wengi huthubutu hata kuwaficha nyie madaktari kwamba hajafanya, labda imetoka yenyewe. Nyie sasa mnakuwa mnawasaidia aje hawa na mnajuaje? Na tunajua kwenye swala la abortion wengine wamefanya kama dili hivyo, labda wanauza vidonge, wengine utasikia tu mtu alikunywa kidonge nyumbani akazidiwa. Nyie mnawasaidiaje hawa sasa kwenye hii huduma ambayo umeitaja hapa kwamba kumbe ni ya bure, jamii haijui huenda?
Ya, na kwa sababu ni watu wachache wanapata fursa ya kujua jambo hili, lakini tunaona tunapenda kusaidiana na watu wa jamii katika vitengo mbalimbali kwa mazingira yao tofauti, kuzidi kuihamasisha jamii na kuifahamisha kwamba hii huduma ipo na inapatikana. Hata hii ni sehemu pia ya kuitaarifu jamii kwamba ndugu yako, rafiki yako, mkeo, mtoto wako, dada akiharibikiwa ujauzito, basi aende kwenye kituo cha kutolea huduma ili aweze kupata huduma, asije akapata madhara ya kutoa mimba ambayo sio salama. Kwa hiyo baada ya kuwa ameharibikiwa na ujauzito afike apate huduma, kwa sababu utoaji mimba ambao sio salama una madhara mengi. Waweza kumpelekea mtu kupoteza damu mpaka kufa, waweza kumpelekea mtu kupata maambukizi ya bakteria ambayo yakaathiri mfumo wake wa uzazi na baadaye kaja akasababishiwa ugumba. Lakini pia inaweza ikampelekea na njia iliyotumika akatobolewa baadhi ya viungo vya ndani akapata fistula. Kwa hiyo ni muhimu sana huyu mtu akaenda kwenye kituo cha kutolea huduma mara kuwa ameharibikiwa mimba ili aweze kupata huduma stahiki.
Asante daktari. Umeongelea swala la kwamba hadi mtu anafikia kufanya abortion huenda mazingira yanayochangia ni ile kutokutarajia kupata ile mimba. Sasa turudi kwenye swala la uzazi wa mpango ambao huenda mtu atajikinga ili asipate ile mimba ambayo mwisho wa siku atataka kuitoa. Jukumu la uzazi wa mpango kwa hapa nchini Tanzania, je, lipo kwa wanandoa au kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano? Na kipi ambacho kama daktari unataka kukihamasisha leo watu wafanye kama moja ya njia ya uzazi wa mpango ili kwa pamoja tusifike mbali huko ambako kuanza kutoa mimba, kufanya nini?
Asante. Maana halisi ya uzazi wa mpango ni maamuzi yasipokuwa na shuruti ya mtu mmoja au mtu na mwenza wake kuamua ni lini aanze kuzaa, watoto wangapi, wawe na umbali gani. Kwa hiyo hata wale si tu kwa wanandoa, hata wapenzi ambao wanashirikiana kwenye tendo hilo ambao sio wanandoa tayari, lakini hata kwa mtu mwenyewe tu ambaye hana mahusiano, kwa sababu katika jamii zetu nafahamu kuna watu wanajihusisha kwenye tendo la ngono lakini pasipokuwa na mahusiano. Kwa hiyo mtu pekee anaweza akaamua kwamba sitofanya mapenzi au nikifanya mapenzi nitatumia kinga mpaka hapo nitakapoamua. Kwa hiyo bado sio jukumu tu la wanandoa, ni wanandoa, ni la mtu na mwenza wake, lakini la mtu mwenyewe binafsi kuamua asifanye hivyo. Lakini kuna umuhimu sana kwa matumizi ya kupanga familia au uzazi wa mpango. Kwanza unakupa nafasi mtu kupata mtoto pale ambapo tayari umejiimarisha kiuchumi, kisaikolojia kuweza kutunza mtoto au familia. Lakini kwa wanandoa pia nawasaidia, au kwa mtu binafsi namsaidia mama kuwa na nafasi ya kurejesha afya yake vema kabla hajazaa mtoto mwingine. Lakini wakati huo huo inamsaidia mtoto huyu ambaye amezaliwa kulelewa vizuri kwa sababu hajaunganishwa na mtoto mwingine. Lakini inampa fursa ya kupata elimu hawa watoto wanaozaliwa kwa sababu Mama na baba wanakuwa wamezaa watoto wachache ambao wanajipa muda wa kufanya nini, wa kuwahudumia, lakini inampa nafasi mwanamke ya kujihusisha kwenye shughuli za kiuchumi, za kilimo, kwa sababu anakuwa na muda ambao sio muda mjamzito muda wote. Lakini licha ya hivyo inaimarisha mahusiano ya mke na mume au wenza, kwa sababu kama mama ana mimba kila wakati, akichoka kuzaa anakuwa kwenye uzazi, akitoka hapo mimba uzazi, hawana nafasi ya kuwa pamoja, ya kufurahia na pia ya kuwaunganisha pamoja zaidi. Kunakuwa kuna kitu cha katikati ambacho ni mtoto, kwa hiyo muda wote hawapati. Kwa hiyo kuna faida sana za kiafya, za kijamii na za kiuchumi za uzazi wa mpango. Na ukija kwa vijana ambao hawako kwenye ndoa, ambao wana ndoto za kusoma, za kujikuza ki career development tunasema, wakati mwingine kuzaa kunaweza kuinterfere mfumo wao mzima, pengine kukatisha hata ndoto zao. Kwa hiyo inawasaidia kupanga ni lini hivyo wanaweza kuzifikia ndoto zao, na pia ulivyosema ikawaepusha kwenye mimba ambazo hazikutarajiwa, ambazo wanalazimika kwenda kwenye utoaji mimba ambao sio salama, ambao una madhara. Asante.
Asante daktari, unaelezea vizuri. Tupo kwenye hiki kizazi cha leo wanasema kizazi cha Gen Z.
Okay.
Ya, kuna kwenye huu uzazi wa mpango labda kuna njia nyingi sana za kufanya uzazi wa mpango. Tunasikiaga labda kuna vidonge vya majira, tunasikia kuna sindano, tunasikia na vingine vijiti. Lakini kuna hiki kitu ambacho kina trend sana kinaitwa P2.
Okay.
Yeah. P2 dokta ni nini na madhara yake kwenye jamii yakoje? Maana kumekuwa na contradiction ukiingia mitandaoni, jamani P2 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 P2. Lakini wakati huo kizazi hiki cha leo mabinti wanazibugia kama karanga. Hebu tuambie ukweli kiafya hiki kitu labda na hizo athari zake ambazo zimekuwa zikitajwa kwenye jamii. Ukweli wake ni upi hasa kuhusu P2?
Asante. Kuna njia za uzazi wa mpango tofauti kama ulivyosema. Kuna njia za muda mrefu, kuna njia za muda mfupi na kuna njia za kudumu. Sasa njia za muda mfupi ni kama vile vitu kama kondomu, vidonge pamoja na sindano. Muda mfupi tuna maana kwamba hizi njia hutegemea uzitumie zaidi ya mwaka mmoja. Za njia ndefu ni kama vile kama vipandikizi au kitanzi hivyo, lakini kuna za kudumu ambazo unafanyiwa operation kufunga mirija au kufunga mirija ya kike au ya kiume, hizo ni za kudumu. Hizo ndo njia za uzazi wa mpango za kisasa. Lakini kuna njia za kizamani za kalenda ambazo watu sio za kizamani, lakini tunasema ni natural, asili. Za kalenda, za shanga, za kuangalia ute. Hizi ni njia ambazo baadhi ya watu wanazitumia na nyingine nyingine zina maneno magumu, kwa Kiingereza wanasema ku withdraw. Ni njia ambazo zimekuwepo japo zina changamoto yake. Sasa ukishamaliza hizo njia za uzazi wa mpango fupi, muda mrefu na za kudumu, kuna emergency za dharura, ndio inaitwa emergency, ambazo njia za dharura ni kwa mfano matumizi ya P2. P2 ni nini? P2 ni vidonge, ni njia ya vidonge ya kama hizo za hapo nilizotaja, lakini zenyewe zina kichocheo, kwa sababu hizi njia za uzazi wa mpango kuna zenye vichocheo na kuna ambazo hazina vichocheo. Kwa hiyo P2 ina vidonge, kwa sababu ni vidonge ina vichocheo ndani yake, ina kiwango kikubwa sana cha vidonge. Mathalan, kuna vidonge vyenye kichocheo kimoja ambacho unatakiwa utumie kimoja kwa siku.
Ambavyo ndo vidonge gani hivyo?
Inaitwa progesterone. Unatumia kidonge kimoja kwa siku kwa nia ya kuzuia mimba. Sasa mtu anayetumia P2, ndani ya kidonge kimoja cha P2 ni sawa na vidonge 8 hivyo vya kuzuia mimba. Kwa ina maana P2 ina dozi kubwa sana ya kichocheo ili iweze kufanikisha jambo lake.
Yaani kale ka P2 kamoja sawa sawa na hivyo vidonge ulivyovitaja 8.
Vinane. Takriban 8. Kwa maana hiyo dozi yake ni kubwa sana. Maana yake ni nini? Inatakiwa itumike kama emergency, sio kama njia ya uzazi wa mpango. Yaani mdada au mama asianze kusema kwamba nitakuwa nafanya mahusiano bila kujikinga. Pale ninapomaliza kufanya mahusiano nitatumia P2. Sio salama kwa sababu anakuwa amejiwekea kwenye hatari ya kuwa na vichocheo vya kiwango kikubwa kwenye mwili wake, ambavyo sasa akiendelea na mtiririko huko huko mbele atapata changamoto, kwa sababu atakuwa ana sumu kubwa au tuseme high dose ya nini, ya vile vichocheo, ambayo inaweza ikampa wakati mgumu kupata ujauzito au pengine ikambadilishia mfumo wake mzima wa uzazi. Kwa hiyo tunaposema P2, hii ni emergency ya dharura, itumike tu emergency. Emergency ni zipi? Mfano, mtu alikuwa anatumia njia ya uzazi wa mpango, mfano vidonge vya kawaida, akasahau, hapo atatumia P2. Mtu alikuwa anatumia kinga kama kondom ikapasuka, Hapo atatumia P2. Mtu amejichanganya kwenye tarehe yake ya kalenda, akajikuta amekutana na mtu kwenye tarehe ambayo ni ya shaka na mazingira yamemlazimu au yamekuwa magumu, hapo atatumia P2. Kwa hatutegemei mtu kutumia P2 kila wiki, hatutegemei mtu kutumia P2 kila mwezi, kwa sababu huwezi kuwa na emergency kila mwezi. Kwa watu waelewe kwamba hizi ni njia za dharura pale baada ya kuwa umefanya jambo lako, umeona umejiweka hatarini. Si dawa ya kutumia kila wakati, kwa sababu itajiweka kwenye vichocheo vingi ambavyo itakuja kuletea madhara, moja wapo kama nilivyosema, kubadilisha mfumo wako wa uzazi, lakini kupelekea pia ugumu kupata ujauzito pale utakapofanya nini, utakapohitaji. Kwa hiyo naiasa jamii, naiomba jamii. Lakini P2 pia inasaidia. Kwa mfano, binti akibakwa, ili asipate ujauzito kwa mtu ambao hakutarajia, ambao hakupanga, basi pale kuna matumizi ya P2. Hata sisi anapokuja kwenye kituo cha kutolea huduma amebakwa, mojawapo ya huduma tunayompa ni kumpatia hizo P2 kama kumzuia asipate ujauzito. Kwa hiyo naiasa jamii kwa mara nyingine tuitumie P2 kama emergency. Sio mbaya, kwa sababu kama mtu kabakwa kwa mfano akapata ujauzito itamharibia mambo mengi. Kama mtu alikuwa anatumia kinga ikapasuka, atakuwa hajaachieve anachokitaka. Kwa katika mazingira tunasema P2 itumike. Lakini najua umekuwa utitiri wa matumizi, wanafunzi vioni, mashuleni wanakuwa wanatembea nazo kama dawa za kuzuia mimba, lakini watambue kwamba wanajiweka kwenye riski ya kuwa na vichocheo vya kiwango kikubwa ambavyo moja kwa moja italeta madhara kwenye mfumo wao wa uzazi. Ni haki kabisa kwamba ni haki yake kujikinga na ujauzito, lakini inaleta madhara akiitumia hivyo kwa sababu haijalengwa kwa ajili hiyo. Na tunasema P2 anatakiwa mtu aitumie ndani ya masaa 72 toka amefanya lile tendo ambalo limemweka kwenye nini hatari. Baada ya hapo haina msaada, haitaki kuendelea kufanya nini, kutumika mpaka ikitokea emergency nyingine.
Asante sana Daktari Binti, lakini pia hata na wanaume ambao wanawashinikiza wenza wao wa kike watumie P2. Natumai kwa pamoja tumemsikia Daktari Kweyamba. Dokta, tunaendelea. Tupo kuna magonjwa mengi sasa hivi ambayo tunaona yanaimbwa maeneo mengi sana hata kwenye vyombo vya habari, hasa PID. Nadhani ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi unaimbwa sana kwenye masuala ya afya ya uzazi. PID kiufupi tu inaambukizwa labda na vitu gani? Labda mfumo wa sasa hivi wa mahusiano au wa ndoa unachangia kwenye huu ugonjwa wa PID?
Okay, PID maana yake ni maambukizi ya bakteria kwenye viungo vya uzazi. Kwa mtu anapata PID baada ya wadudu kutoka sehemu nyingine, aidha kutoka kwa mwenza wake au kutoka sehemu yake nyingine ya mwili, wakapanda kuingia kwenye viungo vyake vya uzazi, wakaathiri, ndio anapata PID. Na matokeo yake unaweza kukuta inaathiri ile mirija ya uzazi, inavimba na kupata matatizo kama hayo. Kwa hiyo vitu vinavyosaidia PID, cha kwanza kabisa ni tendo la ngono. Ukihusiana na watu wengi pasipokuwepo na kinga, ukapata wale wadudu wakaingia kwenye viungo vya uzazi, wanaweza wakaathiri. Lakini kuna maisha mengine ambayo yanaweza wakachangia. Kwa mfano sasa hivi kumekuwepo na wimbi la ufanyaji wa hili tendo kwa kutumia njia ambazo sio rasmi. Kwa maana ikitumika ile njia nyingine ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya haja kubwa. Kwa hiyo kuna hatari ya kutoa wadudu kule wakaenda sehemu za uke na wakasababisha nini? PID. Lakini pia aina ya nguo wanazovaa wadada za ndani, kwa maana hiyo namna ambavyo wanazifanyia usafi, wanapozianika. Kwa hiyo hayo yote yamekuwa yakichangia. Lakini nitake tu kuisaidia jamii kwa namna moja au nyingine kwamba sehemu za uke kuna wadudu ambao pale ni nyumbani kwao. Na kazi ya wale wadudu kule kwenye uke ni kulinda wadudu wengine wasije kuathiri kwenye uke. Kwa hiyo wao ni kama walinzi.
Okay.
Wanaitwa normal flora. Hao wadudu hawako kwenye uke tu. Sehemu nyingi za wazi za binadamu, mdomoni, masikioni, kinywani, wapo wale wadudu lile eneo. Lakini mdudu anapotoka sehemu ile akaenda sehemu nyingine anasababisha nini? Maambukizi. Kwa ndani ya uke kuna wadudu ambao wapo wanaitwa normal flora. Hawana madhara kwenye uke. Kazi yao wako pale ni natural, wapo. Kazi yao wamewekwa kama walinzi, kama barrier ya kuja ku attack au kushambulia wadudu wengine wanaotoka nje kuingia. Sasa kuna vitu ambavyo watu wanavifanya vinapelekea wale wadudu kufa au kuharibika wanaolinda hilo eneo. Wakishatoka manake ule uke utakuwa unashambuliwa na wadudu wengi. Mojawapo ya vitu ni vitu vyote ambavyo kwenye jamii wamekuwa wakisema wanavitumia kwa ajili mambo yao ya kimahusiano, kuboresha hayo mazingira.
Naweza nikasema sentence moja tu kwamba vitu vingi vinavyotajwa sio salama. Mfano, kwanza kuna watu wanajisafisha kwa kutumia masabuni makali, manukato makali. Yale yana chemicals moja kwa moja inaua Sehemu za siri ukeni.
kwenye sehemu za siri hapo.
Kwa moja kwa moja wale ndani ya uke tuseme, wanaua wale normal flora, wanaua walinzi. Kwa baada ya kuwa umeshawaondoa, na wewe mwanamke atakuwa anapata changamoto ya kutokwa, ya kupata maambukizi mara kwa mara ya sehemu za siri na kutokwa uchafu mara kwa mara, kwa sababu walinzi wa asili alishafanya nini? Ashawatoa. Lakini kuna wengine kwenye mambo yetu ya Kiswahili haya wanachochea watu kama walivyo unavyosikia, mara wakamlie limau, mara waweke sijui iliki, mara wengine kwenye kama mkazi ya kanda ya ziwa waweke tumbaku, mara wengine waweke pipi. Kwa haya yote hivi ni vitu ambavyo kwa asili vina kemiko zake ambazo mara nyingi vinaua wadudu. Kwa wanao sababu zao za kufanya hivyo, lakini wakati wakifanya hivyo wafahamu kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kuua walinzi wa uke, na matokeo yake wakaja kujikuta na maradhi ambayo hayafanye nini, hayakati, wanapata PID na infection zingine ambazo zinakuwa hazifiki ukomo. Kwa hiyo nawaasa watu wawe makini sana kwenye vitu ambavyo wanaweka kwenye uke, wawe makini sana na taarifa wanazopata mtaani, waone watu wa huduma, waone wataalamu wa afya ambao ni wataalamu kweli. Si lazima mtu awe bingwa, hapana, lakini mtu tu mwenye elimu ya kutosha ya afya ya uzazi inaweza ikawasaidia kuepuka na hii tabia ambayo imekithiri. Matokeo yake wamekuja kwa inakuwa kama cycle, anaondoa wadudu, anaweka kitu kimwekea harufu nzuri. Baada ya
Na hilo Dokta, kabla hujaendelea, kwa kiwango chake ni kitu kikubwa sana na kimekithiri mitandaoni, hizi elimu za afya ya uzazi kwa kupitia mitandaoni. Ndio hivyo watu utasikia kuna mara kutengeneza sijui mambo ya uke, kufanya nini. Ni vitu ambavyo tunaona mabinti wengi wanakimbilia huko, sijui kwa upande wa takwimu za kidaktari zinasemaje, lakini naomba uiase jamii kwa ukubwa wake. Nadhani hata mitandaoni watu wanaona Facebook, Instagram, wapi, kuna majani ya nini, kuna nini ya nini. Lakini hapa tupo kwa ajili ya kuongelea haki ya afya ya uzazi wa mtu, ndo ambacho tunataka haki yake. Kweli yale mazingira yanamfanya awe anaendelea kukua na ulinzi wa ile haki yake ambayo tunaitafuta wa afya yake.
Okay, asante. Umeniuliza kitakwimu, ni ngumu sana kwa sababu vitu vingi vimekuwa vikizuka hapa na pale, lakini pia mimi ni sehemu ya jamii na nakaa kwenye jamii. Kwa hiyo hayo unayosema kupita kwenye social media ninayaona, na kama unayaona maana yake yanafanyika. Lakini tunapoona jambo tunalileta kwenye sayansi na tunaangalia kitu gani kinaweza kikazuru kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni changamoto, na kimsingi haki yao ya uzazi inaondolewa. Sijawezi kusema kama tuchukue sheria au tufanyeje, lakini tunatakiwa tuliangalie kwa upana. Inatakiwa tuone hawa watu ambao wanatoa hizi elimu, wanaohamasisha mambo haya, kuna haja ya kuchunguza kila kinachoelezwa kwamba kitasaidia kuachieve kitu fulani kwenye uke, basi kichunguzwe na tuweze kuona aliyekisema ni nani, ili tuweze kufika namna ya kuwalinda hawa mama zetu. Vinginevyo tutakuja kukuta tuna kizazi ambacho kina changamoto za uzazi, na ndio maana sasa sio tu sababu hiyo, kumekuwa na changamoto ya watu kutopata ujauzito kwa sababu watu wameathiri mifumo yao sana ya viungo vya uzazi kwa kutumia vitu na kuishi maisha ambayo si rafiki kwa afya ya uzazi. Kwa hivyo naiasa jamii iwe makini sana. Ukisikia jambo usilibebe hivyo. Nimeona mabinti, nimeona wadada, nimeona wamama wakitueleza vitu vingi sana, sio vitu hivyo vitaja, vitu vingine mpaka vya ajabu, lakini vyote si salama kwa afya ya viungo vya uzazi.
Asante sana Dokta. Kabla hatujafika tamati, labda neno lako la mwisho sasa kwa jamii juu ya ulinzi wa afya zao, ikiwa ni moja ya haki ya msingi sana.
Okay, ni nafikiri afya ya uzazi ni haki ya msingi kama zilivyo haki zingine za binadamu. Kwa hiyo kila mwanamke na mwanaume wanatakiwa kuhakikisha haki zao zimelindwa, na si jukumu tu la serikali, ni jukumu la watu wengi. Kuna sehemu ya sheria, kuna sehemu ya sera, kuna sehemu ya umma, kuna sehemu ya wataalamu. Kila mtu kwa nafasi yake ana jukumu la kulinda haki, afya na haki ya afya ya uzazi, ili baadaye tuwe na taarifa ambalo liko bora. Na ndio maana saizi imekuja habari za mfuko wa afya kwa wote, na tunatamani na tunaona ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba vitu huduma zote za afya ya uzazi zihusishwe kwenye vijita hivyo, ili kuhakikisha watu wakijiunga wanapata hizi huduma pasipokuwepo changamoto za kifedha. Kwa hiyo wito wangu nachoweza kusema, Kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa kumlinda mwanamke, anatakiwa kumlinda mwanaume kuhakikisha afya ya uzazi imezingatiwa. Ianzie kwenye level ya mtu yeye mwenyewe kwamba pamoja ni haki ya msingi, lakini haki yako hutakiwi uje upewe na mtu kabla wewe hujajilinda haki. Kwa kama kuna sehemu ya kujilinda na magonjwa ya zinaa, kila mtu achukue jukumu lake yeye mwenyewe kujilinda. Akitoka hapo amlinde mwenza wake na kuhakikisha amepata haki zake. Mfano, kama wewe ni baba una mke wako, ujue kwamba kuzaa watoto wengi kwa karibu karibu ni hatari kwa afya yake. Ujue yeye ana haki pia ya kuchagua lini apate mtoto. Kwa ni vyema sana mkashirikiana na mke wako ukamlinda kuhakikisha kwamba amepata haki yake ya kuamua awe na watoto wangapi kwa interval gani, kwa makubaliano na mazizano ndani ya familia. Kwa hiyo kama nilivyosema, jukumu la kila mtu kumlinda mwenzake, jukumu la mtu na mwenza wake, lakini jukumu la familia, jukumu la jamii, na mwisho jukumu la wadau mbalimbali na serikali kwa ujumla.
Asante sana Daktari Elias Kweyamba. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama na uzazi kutoka huko Morogoro Ifakara. Mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa upande mwingine leo katika kupaza sauti juu ya haki za binadamu, tumepaza sauti juu ya afya ya uzazi ikiwa ni moja ya haki za binadamu. Langu jina ni Rachel Nzengo, lakini nyuma ya kamera siku zote ni John Simwanza. Kwaheri.